Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tena niko jimboni huku Mashariki Kati Kusini, jimbo ambalo lina vijana wengi sana wa idara yetu ya CS. Niko na mkurugenzi na kama kawaida atajitambulisha mwenyewe, alafu nitakuwa na mawili matatu naye, na mimi nitafurahia sana. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Baba, kwa majina yako wasiokufahamu ni nani?
Naitwa Gordon Mwaikela, ni mkurugenzi wa CS katika idara ya vijana jimbo la Mashariki Kati Kusini.
Yes. Tangu tuone ni muda mrefu sana, sana tangu wakati ule msiba wa marehemu mchungaji Mkoba. Vipi jimboni kwako idara inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, idara inaendelea vizuri na uamsho ni mkubwa na tunaenda vizuri.
Vizuri. Hivi kwa haraka haraka una vijana wangapi jimboni kwako?
Vijana ni wengi, lakini wakati mwingine hatuwezi kuwapata wote kwa pamoja. Kwa mfano mkesha tuliofanya juzi Jumaa ya wiki iliyopita, mahudhurio yalikuwa ni 1171.
Moja.
171. Lakini vijana kama vijana, kwa kuwa kulingana na katiba ya TG kila kijana ni mwana CS. Ila wanaopata kwenye utendaji ndo hayo. Pata 1000, 1200, 300. Idadi inaenda hivyo.
Tuko nusu mwaka sasa. Mnaendaje kumaliza mwaka huu 2023?
Mwaka huu tunayo mipango mbele. Kwanza mwezi wa 8 tuna mkutano mkubwa sana wa Injili ambao utaambatana na ufunguzi wa kanisa. Kwa tutafanya mkutano, lakini pia tutafungua kanisa hapo. Lakini pia tutakuwa na kwenye section kuna mikutano pia midogo midogo ya section. Tutakuwa na ushuhudiaji na pia tutakuwa na mikesha mbalimbali, na pia jimbo tutakuwa na mkesha wa kufunga mwaka mwezi wa 12. Kwa ratiba yetu inatuongoza, yapo matukio mengi ambayo tutakayofanya.
Tarehe 13 mpaka tarehe 17 mwezi wa 6, vijana wote Tanzania tutakuwa Dodoma. Vipi jimboni kwako, mwitikio ukoje?
Kwenye jimbo langu hili jambo limekuwa ni ajenda kwa mwaka huu tangu tulipofanya mkutano wa kwanza mwezi wa pili wa kufungua mwaka. Maana mwezi wa kwanza Januari tunaachia section tufanye mikutano ya kufungua mwaka. Alafu jimbo tunafanya mwezi wa pili. Kuanzia hapo imekuwa ni matangazo ya mkutano wa Dodoma. Kumekuwa na mkutano kwa njia ya WhatsApp kuhamasisha kwenye vikao vyetu vya bodi ya jimbo, lakini pia kwenye mikesha ya section. Kwa katika matukio mbalimbali ya CS kwa ujumla, swala la mkesha imekuwa ni ajenda. Hasa swala la mkutano mkuu imekuwa ni ajenda.
Jimboni kwako, praise team ya jimboni kwako imekabidhiwa kijiti kwa ajili ya Dodoma. Nadhani katika majimbo ya Dar es Salaam yako majimbo kama mawili yamepewa kijiti na wewe jimbo lako likuwepo. Vipi, wamejipangaje vijana?
Ni kweli jimbo la kwangu kwa maana Mashariki Kati Kusini kwa Askofu Lawrence Kameta pamoja na jimbo la Mashariki Kati Kaskazini kwa Askofu Masawe. Tumepewa jukumu hilo la kuandaa praise team kwa ajili ya mkutano mkuu wa taifa. Na tunamshukuru Mungu kwamba vijana wako tayari na wanaendelea vizuri na mazoezi yanaendelea. Juzi siku ya Jumatano alikuwa na mkesha kule Kimara, lakini pia Jumatatu atakuwa na mkesha. Halafu Jumatano wiki ijayo kutakuwa na maombi ya kufunga. Sio hawataimba, itakuwa ni maombi tu. Lakini pia Alhamisi watakuwa na mazoezi. Kwa hiyo tumeshaungana na wanafanya vizuri. Nasi pia viongozi tunafuatilia kuona mazoezi yanaendeleaje. Kwa jumla mazoezi yanaenda vizuri na kwa kweli wajumbe wategemee mambo makubwa kutoka huko Mashariki Kati Kusini pamoja na Mashariki Kati Kaskazini. Amina.
Huyu ni mkurugenzi wa CS jimbo la Mashariki Kati Kusini, ndugu Gordon Mwaikela, mkurugenzi Gordon Mwaikela, na ameongea mambo mengi kadha wa kadha. Bado endelea kuongea naye, lakini amegusia namna gani vijana wake waliopewa usukani wa kuongoza idara ya Praise and Worship kule Dodoma kwenye mkutano mkuu wanavyojiandaa. Amesema jambo muhimu sana, Alhamisi watakuwa na maombi ya kufunga na kuomba, yaani kutokuwa na kuimba, itakuwa ni maombi. Namna gani ambavyo wanajiandaa kwa uzuri ili kongamano lile likawe zuri na lenye nguvu za Mungu. Baba mkurugenzi, Mara nyingi sana kwenye makongamano kama haya au mikutano mikuu kama hii, vijana wengi wanalalamikiaga kwamba mwisho wa siku usafiri kama system ya usafiri inakuwa kama haijakaa vizuri hivyo, wanapata changamoto, magari mabovu. Nyie mmejipangaje?
Asante sana mtangazaji. Sisi moja kikao cha leo ambacho kuna kikao cha dharura moja ambayo tumeliongelea sana kuhusiana na usafiri. Lakini sema tunamshukuru Mungu, sisi miaka yote kwa habari ya makambi ya Dodoma tunakuwa na mabasi ya kwetu. Tunatoka pana mabasi mpaka chuoni na kuturudisha. Na hilo suala la kuona kwamba usafiri hujakaa vizuri, mabasi ya Dodoma kutoka Dar es Salaam yapo 22,000, 23,000, lakini sisi tumekubaliana kwamba kila kijana aandae nauli ya shilingi 25,000 ili tupate magari ambayo ni mazuri.
25.
Kwa hiyo changamoto hizi za shida usafiri au magari mabovu hatutazipata kwa sababu nauli ndio inaamua uwe na basi la namna gani. Na vijana wameshaelewa na wameendelea kutoa nauli kulingana na kile ambacho tumewaagiza sisi, ili tuwe na usafiri mzuri.
Okay. Kwa hiyo tuhakikishie vijana wa jimbo la Mashariki Kati Kusini kwamba kuhusu usafiri halina tatizo.
Hilo haina tatizo kwa sababu ya kamati imejipanga, na baada ya leo sisi kama bodi vikao tumeshamaliza, lakini kamati ya usafiri wao wataendelea kuwa na vikao vingi. Tumeshachukua namba za wakurugenzi wa section, kutakuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kwa swala la usafiri liko vizuri sana. Na tumekubaliana kwamba tutaondokea pale Buguruni.
Okay.
Kwa mabasi yatatoka Mbezi yatafuata pale Buguruni, wale ambao wanatoka mbali watalala pale ili tuondoke wote kwa pamoja kuelekea Dodoma. Kwa usafiri una shida, na usafiri moja kwa moja mpaka CBC Dodoma.
CBC kabisa. Okay.
Hata kuondoka napo ni hivyo, watatufuata pale, yataturudisha mpaka Buguruni.
Mpaka Buguruni.
Kwa hiyo naomba swala la usafiri waondoe shaka kabisa. Tumeshajipanga, kamati iko vizuri sana.
Safi kabisa. Naomba uzungumze sasa na wanasiasa wa jimbo la Mashariki Kati Kusini kwa habari ya mkutano mkuu na kuwahimiza zaidi.
Amen. Nataka tu nitoe wito kwa wajumbe wa vijana wote, wajumbe wote wa CS jimbo la Mashariki Kati Kusini kwamba mkutano mkuu wa taifa mwaka huu umekuwa ni mkutano mkuu wa tofauti. Mimi nimekuwepo kwenye CS ni miaka mingi sana, lakini mkutano mkuu wa mwaka huu ni wa tofauti kwa sababu hata maandalizi yake ni ya tofauti kuanzia ngazi ya taifa. Kwa niombe tu kwamba asiwepe kijana ambaye atakosa, na sio tu kwa jimbo la Mashariki Kati Kusini, mimi niseme tu kitaifa kwa ujumla, kila ambaye atasikia ataiona clip hii, naomba asikose kwa namna yoyote ile, ajitahidi afike Dodoma. Kuna mambo makubwa na walimu walioandaliwa ni walimu ambao ni mahiri. Na kwa sababu katika kipindi cha siku za mwisho Mungu analiandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo kuna wimbi kubwa sana la uamsho ambayo inatembea ambapo Mungu anawaandaa watu wake. Kwa naomba asiwe kijana ambaye atapishana baraka hii. Tukutane Dodoma, tutamwona Bwana, hautarudi kama ulivyoenda.
Ulivyoenda.
Asante sana.
Mwisho kabisa mkurugenzi, na hapa nitakuwa nakuacha. Kuna mtu hajajisajili mpaka sasa hivi, labda yuko Kisarawe ndani ndani huko, labda system imemsumbua, anategemea kupata fedha labda Jumatatu au Jumapili. Je, anaruhusiwa kuja na mtampokea au kuna deadline?
Amen. Sisi lazima tuwe na mipango. Kwa kama mipango tushaweka deadline, lakini sasa leo hii tumeshatangaza. Kwanza nikushukuru hata wewe ambaye ni mkurugenzi wa media wa taifa, umetusaidia sana kusajili vijana wengi. Kwa tumeshakubaliana leo kwamba kijana yoyote asiwepo akwambia kwamba umeshachelewa. Tunaenda kusajili mpaka siku ya mwisho.
Mpaka siku ya mwisho.
Nasema hata mbali kwa yuko ndani ndani aje ile asubuhi tunapoondoka kwenye gari tutamsajili kwenye gari. Tutamsajili, hakuna atakayemwacha sasa. Haachwi mtu.
Ndio.
Haachwi mtu kwenye mkutano. Huu mkutano ni wa tofauti, haachwi mtu.
Yes.
Nataka kila mwenye kupata fursa lazima aende Dodoma. Lazima aende Dodoma. Amen.
Asante sana. Nilikuwa mkurugenzi wetu wa CS jimbo la Mashariki Kusini. Ndio nilikuwa naongea naye hapa mali matatu kwa habari ya CS, lakini pia kwa habari haswa ya mkutano mkuu. Amesema hata ukija siku hiyo hiyo, yani lazima tu usajiliwe, hata kwenye basi utasajiliwa tu, ili mradi lazima uende Dodoma. Mimi mtangazaji wako naitwa Elia Msika na nyuma ya kamera yuko Elisha Atanas. Yeye ni mtu wetu wa kamera, mtu wa media taifa kabisa. Mungu wa mbinguni abariki sana mkurugenzi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Amen.